Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fayvanny, mrembo wa Rayvanny, mke halali kabisa wa Rayvanny. Japo ndo hivyo hawajaoana, lakini ndo hivyo ni mke halali kabisa huyo. Sasa Fayvanny ameweza kuposti picha katika mwonekano mzuri kwelikweli. Dada huyu bwana, ukimwangalia kwa haraka haraka bwana utazania si Mtanzania, lakini ni Mtanzania halisi, yeah, mwenye ngozi ya hapa hapa Bongo Land. Sema ndo hivyo, kajaliwa ushombe shombe fulani hivi amazing. Mtoto wa Kitanga huyo, mguu mweupe kama vile haya bwana, mtoto wa mbele, lakini kumbe ni mtoto wa hapa hapa Tanzania motherland. Sasa ameposti hapo hiyo picha akiwa katika mwonekano huo na nini. Huyu akaja akasema imagine wanaume mnavyohangaika, unaacha mali safi kama hii alafu unaenda kwa mtu ana mdomo mrefu vile. Why, why, why man, why? Huyu akaja akasema hizo ni picha tu plus editing, hebu tuulize tunaomjua. Huyu akaja akasema kikubwa nyota dada, sio urembo. Huyu akaja akasema kwamba watu hamjawahi kosa kasoro kwa mtu, mbona nyie hamkosolewi? Anasema kwamba mnawazaga hamwezagi kumsifia mtu, pumbavu kabisa. Huyu akaja akasema kwamba mbavu zangu zinaniuma jamani, msinichekeshe. Sasa kwamba dada wewe huedit. Anasema mzuri bwana huyu dada, hata kama anaedit ila ana uzuri wa asili unaochangia pia, hakuna shida. Unamjua ila sisi tumemfollow. Anasema si mbaya. Anasema kwamba so unafanya nini hapa? Yeye akaja akasema ingelikuwa ni kuedit tu, mbona kila akaunti ya Gary ingelikuwa ni pambe. Yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba ile inawafanya kumtajataja kila kwenye posti ya huyu mwanamke. Okay. Yeye akaja akasema kwamba mwambie huyo Kariakoo underwear. Jamani hadi video huwa zinaeditiwa, ila watu jamani mna wivu sana. Yakaja akasema kwamba huu mguu wa bia umeutoa wapi Fahyma? Mwingine pia akaja akasema kwamba du, una ngozi safi ndio maana kakaangu haelewi kipindi. Anasema kwamba na akitoka kama kawa mashangazi tunampinga. Kwamba na akitoka kama kawa mashangazi tunampinga. Fahyma akaja akamjibu kwa kumwambia oh my we, I love you. Yakaja akasema sema shangazi, hujanifikia kwa wowowo bwana. Yakaja akasema karembo kangu. Fahyma akaja akaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba nyie huyu mwanamke ni moto wa kuotea mbali. Anasema wanafunzi wa Sudani macho manne akasome. Looking beautiful Fahyma wetu. Yakaja akasema kwamba katupiga bwana. Yakaja akasema umeshawahi kubahatika kumuona live, ni mrembo kuliko hata hapo unavyomuona, ni hatari. Yakaja akasema kwamba wa kawaida bwana, acha zako wewe, sisi tunamjua fika. Sasa kwamba huyu dada huyu ni kama katuambukiza kwamba huyu ni kama hutumbukizwa kwa maziwa kila asubuhi jamani, ngozi yake ni laini na nyororo. Kwamba bwana Fahyma ni kama hutumbukizwa kwenye maziwa kila asubuhi kwa sababu ngozi yake inavyoonekana laini na nyororo. Huyu akaja akasema pia kwamba my sister much love from Kenya. Kwa sababu kwamba wow, the figure is clear. Kwa sababu kwamba pumziko la chui ni salama. Yakaja akasema Sudani yangu mie wife wangu Fahyma. Kwa sababu kwamba Fahyma, yani mama wewe kuwa mfupi inatosha, mengine ni ziada. Na huyu akaja akasema pia kwamba Fahyma wewe ni mrembo sana. Anasema kwamba Msudani kaja kusoma chuo cha Muhimbili lakini hakufikii wewe. Yakaja akasema kwamba wanapita wanawake wazuri, wanapapalika na Wasudani. Anasema kwamba wapenda vita, ngoja walete vita hata kitandani. Yakaja akasema looking so cute. Anasema kwamba napenda jinsi ambavyo umejiweka wewe kwanza mbele kupata furaha yako. Anasema kwamba anasema ndio maana huyo Rayvanny kila siku anarudirudi nyuma kwako kwa sababu wewe ni mtu ambaye hakuna wa kukureplace, hakuna wa kuchukua nafasi yako kwa sababu wewe ni wa thamani sana. Wale wengine ni local ATM, kila mashine wanaingia, hawana thamani yoyote ile. Anasema kwamba wataendelea kulukaluka tu, lakini wewe nafasi yako iko pale pale.
Ona bwana, hao ni mashabiki wa Fahyma wanamwambia maneno matamu na ya busara. Yakaja akasema kwamba Ugonile Nkasigwa. Huyu akaja akasema my favorite human, nakupenda. Yakaja akasema mrembo, kwa sababu kwamba jamani she is so cute, nakupenda. Kwa sababu kwamba yale matege jamani so sweet and cute. Kwa sababu kwamba nice figure, fine figure. Kwa sababu kwamba na wewe ulitokea Sudan ye. Kwa sababu kwamba Fahyma wangu mie I love you. Yakaja akasema wewe dada ni mzuri bwana my dear. Kwa sababu kwamba figa nzuri sana hii. Kwa sababu kwamba kiukweli bila unafiki upewe maua yako mama. Yakaja akasema so cute so kwa sababu kwamba mrembo wa chui. Huyu akaja akasema beautiful. Fahyma akaja akamwekea emoji ya love. Kwa sababu kwamba nyash. Fahyma akamwekea emoji ya love. Kwa sababu kwamba sema shangazi una mguu mzuri sana ise chombo ya RAYVANNY. Kwa sababu kwamba good good my sister. Fahyma akamwekea emoji ya love. Kwa sababu kwamba beautiful wow. Fahyma akamwekea emoji ya love. Kwa sababu kwamba mrembo wangu mie shemeji kwa chui. Huyu akaja akasema wewe mdada ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba naomba usikonde tena, baki humo humo mama la mama. Kwa sababu kwamba ila kama ulikuwa unatafuta chimbo la zulia okay. Kwa sababu kwamba Fahyma I love you, akaweka emoji ya love pia Fahyma. Akaja akasema hakuna kupumzika jamani, tumekoma sisi. Huyu akaja mwingine akaweka emoji ya love, Fahyma akamjibu kwa emoji ya love. Kwa sababu kwamba ongeza mashina kwa dawa ya asili. Do. Kwa sababu kwamba ingekuwa wangu hiyo miguu inatosha kuwa pipi yangu kila saa na inyonya. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu nipe maisha mazuri na hela, wanawake ni waendee kwa waganga ili nidumu nao. Akaja mwingine pia akaja akasema pia kwamba I love you Fahyma. Akaja akasema kwamba Fahyma nakupenda. Akaja akasema I my baby looking so hot, akaweka emoji ya moto. Mwingine pia anasema kwamba kwa mahitaji kuna matangazo haya. Akaja akasema kweli wanaume hawana jema. Anasema kwamba kakuacha wewe kafata takataka kweli brother. Kwamba ndio maana brother kajirudisha mwenyewe kwa shemeji wa taifa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.